Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu wangu, naja mbele zako nikiomba ujasiri, maana yale ninayotaka kusema ni mazito zaidi ya kichwa changu. Naomba mbingu na dunia viwe mashahidi kweli. Uzembe wa kufikiria umeingia hadi makanisani kwenye madhabahu. Walioitwa kwa jina la Yesu Kristo wanafaa kuitunza madhabahu, sio kuichafua wala kuona ikichafuliwa wakakaa kimya. Tuambizane ukweli ndugu zangu. Hivi tunajua tofauti kati ya nyumba ya Mungu na nyumba ya mwanadamu? Watumishi wa Mungu ndio wafanyakazi wa kwanza katika nyumba ya Baba yetu wa mbinguni. Wanafaa kuwaelekeza wengine kwa njia sahihi kulingana na sheria za Mungu. Ila tazama leo hii, wamekuwa wa kwanza kuzichafua madhabahu. Ila sio wote. Kunao wachache ambao hawajachafua mavazi yao, wameshika neno lake wala hawajalikana jina lake. Ingia makanisani leo hii ujionee maajabu ya ulimwengu. Msanii Danny Gift alimba, badala ya kanisa duniani sasa ni dunia kanisani. Ni nani aliwapa wachungaji ruhusa ya kula kondoo? Nani? Mnawachunga mkiwatafuna? Mnaweka mikutano na vikao vingi vya ibada na sala ili mpate muda mzuri na wake za watu, waume za watu, wanawali pamoja na wanaume ambao bado hawajaingia katika ndoa. Halafu mnajiita wachungaji. Shetani kaolewa. Katika mgogoro wa ndoa mnaegemea upande mmoja kufikia kiwango cha kuvunja ndoa za washirika, kwa sababu badala ya kuleta amani na haki, nyinyi mnasimama na mmoja. Matokeo yake ni kuwa na washirika wengi waliokomaa wenye watoto bila ndoa. Watazame vijana wanaoimba kwaya makanisani, wanarambana na kutafunana wao kwa wao. Vingine vinakuja kanisani vikiwa vilevi, vimefanywa uasherati huko, kisha vinakimbia kushika mikrofoni kuimba. Wacheza vyombo nao wako hapo wamekodoa macho kodokodo bila aibu, wanawatafuna mabinti za watu kama njugu karanga. Tunasema na tunazidi kusema. Tena nasikia msemo mtaani eti hakuna mcheza piano aliyokoka. Sasa basi wanafanya nini madhabahuni? Shetani kaolewa. Katika karne hii makanisa yameingiwa na pepo la muziki. Watumishi wa Mungu wameanza kuamini msemo wa kuzimu eti ukitaka kanisa lako lijae weka muziki mzuri, nunua vyombo vya kisasa vya muziki, waimbaji waimbe nyimbo za kizungu. Matokeo yake tunaweka vijana wasiojua Mungu madhabahuni. Unakuta mabinti wamevaa suruali ambayo ni mavazi ya wanaume madhabahuni. Wamejipaka midomo tadhani wamekula nyama mbichi. Viguo vimewabanabana kiasi cha kuonesha maungo yao, mitindo ya nywele ya ajabu ajabu. Vikitoka hapo vinaenda kufanya uzinzi. Shetani kaolewa. Heshimuni Mungu. Utamkuta mchungaji mwanamke naye amevaa suruali madhabahuni. Huo mchezo pelekeni kuzimu, sio makanisani. Siku hizi kuna wasanii waimbaji. Wachungaji wanawaalika kuimba. Wasanii wanaume wanakuja huku suruali zipo chini makalioni. Wanarukaruka utadhani mapepo kwenye gwaride lao kuzimu. Wamevaa pete za ajabu ajabu, mikufu shingoni utadhani mbwa kafungwa minyororo. Wametoboa masikio kama mabinti, nywele wamezipaka rangi za ajabu utadhani wanaenda kwenye harusi ya majini baharini. Wasanii wa kike nao wanakuja na vijisuruali madhabahuni. Wamevaa utadhani wanaenda disco. Shetani kaolewa. Nawashukuru sana wachungaji ambao hawaruhusu mtu yeyote madhabahuni. Mungu awabariki sana watumishi. Waumini nao wameingiwa na kasumba ya kuabudu wachungaji. Eti ikiwa mchungaji fulani hayupo hiyo siku kanisani, hawaendi. Mara oo nabii fulani ana nguvu sana kuliko wengine, eti twende kwake suluhu tutaipata. Twende tukutana na miujiza. Na huo ndio mwanzo wa mabaya. Biblia inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Huu ndio mwanzo wa watumishi wengi wa uongo duniani. Tazama jinsi wanafungua vituo vingi vya runinga nchini. Kila mchungaji ni nabii. Kwani Mungu aliamua kwamba katika nchi yetu kila mchungaji awe nabii halafu afungue kituo cha runinga kuonesha miujiza na kuwaambia watu watume sadaka kupitia simu? Shetani kaolewa. Tazama Biblia. Watu walikuwa wanatembea mwendo mrefu, hata wengine kulazimika kulala njiani wakipeleka sadaka zao madhabahuni. Tuache kuzoea kutuma sadaka kupitia simu. Huo nao ni uzembe wa imani. Tupeleke sadaka na fungu letu madhabahuni. Ikiwa huwezi ukafika, mtume mtu mwingine apeleke. Visimu vyenu vilivyojaa nyimbo chafu chafu, video za uzinzi, picha za uchi, kuwekea beti, ndizo mnatumia kutumia sadaka. Shetani kaolewa. Utakuta familia, baba, mama na watoto wote wamevaa suruali eti wanaenda kanisani kumwabudu Mungu. Unajiuliza, kati hawa nani baba, nani mama, nani msichana, nani mvulana? Maana wote wanafanana. Tuliheshimu kanisa la Mungu. Wachungaji wengine wanatafuta nguvu za giza ili kujaza makanisa. Wanaenda kuzimu ili wapewe nguvu za kufanya miujiza na unabii. Tunawajua sana.
Mnawaroga wachungaji wengine ili waanguke, mchukue washirika wao. Kazi yenu kubwa ni kupiga huduma za wengine. Shetani kaolewa. Mnadhani huduma ni kujaza makanisa kwa washirika. Hamjui Mungu ni nani nyinyi. Mnadhani eti Mungu anafanya kazi na umati na mikusanyiko mikubwa mikubwa. Nirejee kwa waumini. Waumini wengi hawawajali wachungaji. Utamkuta mshirika anang'ara kama mbalamwezi, ila mchungaji wake kanisani amevaa mabwanga tu. Mnakula na kunywa, ila wachungaji wanalala njaa. Kisha mnataka wawaombee kila mara. Mnataka kuombewa mpone. Mungu alisema fungu la wachungaji ni madhabahuni. Nyinyi mnataka watoe wapi? Ndio maana wengi hamuendelei. Wachungaji wenu wana malalamiko mioyoni, machozi yao yako mbele za Mungu. Siri mojawapo ya kubarikiwa, tunza madhabahu nayo itakutunza. Kabla sijasahau, usiruhusu nyumba ya Mungu ikaparara. Nyumba zetu zinametameta kwa mapambo mazuri, mazulia na mapazia. Nyumba ya Mungu yafaa kuwa zaidi. Hakikisha nyumba ya Mungu inapendeza. Tuheshimu sana viongozi aliyowachagua Mungu kuhudumu madhabahuni. Usimguse mpako wa mafuta wa Mungu anayefanya kazi madhabahuni. Shetani kaolewa. Wale ambao mnaweka makongamano, mikutano na mikusanyiko hasa ya vijana, chunga sana. Usiruhusu kila mtu kuja kurukaruka madhabahuni. Na waona sana katika matamasha yenu. Siku hizi mna misamiati ya Kiingereza cha ndani, eti worship experience, show, revival. Mnaruhusu wanasiasa kupiga siasa madhabahuni. Akili zenu huwa zimeenda wapi jamani? Siasa ipigwe kule nje, kanisani waje kuabudu kama wengine. Kiongozi wa kisiasa akitaka kuhutubu apewe nafasi yake ndiyo, ila asianze kujipigia debe wala kuwaponda wengine madhabahuni. Aongee masuala yanayohusisha jamii, dini na serikali, maana viongozi wanatoka kwa Mungu. Kumaanisha wanapokuja makanisani ni fahari sana hata katika ufalme wa Mungu, maana ni watumishi wake. Mwisho ya Shakahola tumeyataka sisi. Wakati maovu yanafanyika tunanyamaza. Wachungaji wanafanya sarakasi makanisani tumenyamaza. Hata ninavyoongea saa hii, Wakenya wanawajua wachungaji wanaoendeleza imani na itikadi kali, wanaowalaghai wananchi wazalendo, wanaowatumia wengine vibaya, ila wamenyamaza, wamekaa kimya, wanasubiri Shakahola part 2. Ndipo utawasikia wakisema, nilijua tu, nilijua tu ingefanyika. Shetani kaolewa. Tusikae kimya maovu yakifanyika jamani. Toeni uchafu katika nyumba ya Mungu. Naishusha pumzi yangu kwa swali hili. Je, ni sawa kupeleka maiti makanisani ili kuwekwa madhabahuni kufanyiwa ibada ya mwisho? Ni swali tu. Niite Cleva Mjomba. Kupata simulizi hii na nyingine nyingi nifuate kwenye YouTube na mitandao yote ya kijamii at Cleva Mjomba. Cleva Mjomba, bakora ya jamii.